Njooni ununue mle, naam, njooni mnunue divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kiu, ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha. Sikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi. Naam, nitafanya nanyi agano la milele, naam, rehema za Daudi zilizo imara.
Hallelujah.
Amen.
Do you love the Lord?
Unampenda Bwana?
Are you up this morning to be here?
Unayo
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise be to the living God.
sifa kwa Mungu aliye hai.
I want you to be here now.
Nakutaka sasa uweze kuwa hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
I want you to be here.
Nataka uwe hapa.
And this morning we have a text here
Na asubuhi ya leo tunalo somo hapa
that we want to approach as the Spirit of the Lord will lead us.
ambayo tunataka kuliendea jinsi Roho wa Bwana atakavyotuongoza.
I hope that down there you are praying for me,
Natumai kwamba hapo chini unaniombea
that the Lord may give me the utterance.
kwamba Bwana atanipa usemi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes, I want you to be here.
Ndiyo, nataka uweze kuwa hapa, si tu kuwa hapa,
And not only to be here, but I want you to be here in the spirit.
lakini nataka uwe hapa katika roho,
Because we worship our God
kwa sababu tunamwabudu Bwana katika roho na katika kweli.
in spirit and in truth.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
You see, this morning we have a text here
Naona asubuhi ya leo tunalo somo hapa
called Without Money or Without Price.
ambayo inaitwa bila pesa ama bila thamani,
Bila pesa ama bila gharama.
bila gharama.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwami Yesu akumisiwe.
God bless you, Brother Boni.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Ndilo somo letu asubuhi ya leo.
Niyo somo lyefwe echo lya lero
Najua umelisikia pengine mara kadhaa,
manyire mbu aundi urulilekho makhabi makhabi
ama pengine leo ndio siku yako ya kwanza kulisikia.
awo lero niye khabili yao lyambile khubona lisomo lino
Kwa hivyo nataka umakinifu wako,
wesindakha otekeresa khwao
na tunataka Roho wa Kristo aweze kutembea katika ibada asubuhi ya leo,
ndakha khusaba khunyala okenda musalo
ili tuweze kuona uwepo wa Mungu wetu
khunyole obona obao khwa Wele wefwe
katika ibada asubuhi.
musalo lino lyechu lya lero.
Hallelujah.
Haleluya.
You see,
Naona haleluya,
Maiki kwa mimi usishike hapa, jaribu kushika chini. Sio kwa. Hallelujah.
haleluya.
Amen.
Yes.
Ndio.
Without money or without price.
Na bila pesa au bila gharama.
You see?
Naona
And the messenger says here something
na mjumbe anasema hapa kitu
that there is so many entertaining things of our days.
kwamba kuna vitu vya kufurahisha vingi kwa siku zetu, vitu vingi vya kuburudisha kwa siku zetu.
You see, there is so many entertaining things of our days.
Naona kuna vitu vingi vya kuburudisha kwa siku zetu,
There is so much to entice people to what we will call pleasures.
na kuna vitu vya kuingiza ama kuvutia, kuvuta watu kwa vitu vinavyoitwa
Kuvuta anasa.
anasa.
Hallelujah.
Haleluya.
And it is for all people
Na ni kwa watu wote
and in all ages.
na watu wa kila miaka.
In all ages.
Kwa kila nyakati.
Hallelujah.
Haleluya.
It entices all people.
Inaingiza, inashawishi, inavutia watu wote, inavutia watu wote
Inavutia. It entices all people and in all ages.
na kwa kila vizazi.
Hallelujah.
Haleluya.
There's so many entertaining things.
Kuna vitu vingi vina vitu vingi vya kushawishi,
Kutumbuiza.
vitu vingi vya kutumbuiza, kuburudisha watu.
Burudisha. Burudisha. Hallelujah.
Haleluya.
Kwamba kunavyo vitu vingi sana katika siku hizi tunazoishi
Ngokulinda vindu vingi kata munyanga chino chikumenyere
vya kuburudisha watu
ebyo basangasa bandu
wa umri wote,
bandu b'emyaka kyosi,
watu wa kila namna,
bandu babulimera,
vijana kwa wazee,
babukha kubakofu,
wasichana kwa wamama, watoto, watu wa umri wote.
abakhana kubamama, abana, abandu b'emyaka kyosi.
Kuna vitu ambavyo viko ulimwenguni vinavyoburudisha wanadamu
Khulina ebindu ebili khusyalo ebindu bisangasa bandu
na vina mvuto,
nebirinde okhweseresa, birinde okhweseresa khubandu, bandu b'emyaka kikabukhane.
vinavutia kwa watu wa tabaka zote. You see?
Unaona,
See, my brother,
ubona mugandi yange,
there is modern dances
kuna
and the rock and roll parties.
miziki za siku hizi na rock and roll
Muziki za rock and roll ni aina ya uimbaji. And the music that they have that goes with it.
na miziki ambazo zinaenda na hiyo
And it is all enticing
na ni za kuvutia
for entertainment.
kwa burudiko, kuburudisha.
You see?
Unaona,
And I don't care how good a home a child has been brought up.
nami sijali na sijali kwa boma jinsi mtoto alivyokuzwa,
I don't care how good a home a child has been brought up in.
sijali mimi, sijali jinsi mtoto amekuzwa kwa boma vizuri, naona,
You see? And how it has been taught to do right.
na jinsi ambavyo amefunzwa kufanya mambo mema.
If that child hasn't accepted the experience of the new birth,
Kama mtoto huyo hajakubali ujuzi wa kuzaliwa mara ya pili, unaona, kama mtoto huyo
you see, if that child hasn't the experience of the new birth, rock and roll music
hana ujuzi wa kuzaliwa mara ya pili, muziki wa rock na rock
catches his attention just as quick as he hears it.
kushika moja kwa moja anaposikia tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Haijalishi ni boma la Wakristo, haijalishi ni boma lililo nzuri, haijalishi ni mtoto ambaye amekuzwa na kufundishwa vema,
Asitena asitena manajana asitena mwana kusilo nowe kiswahili atari
lakini ikiwa hana ujuzi, he doesn't have experience,
ikanda aumamanyirisi, kama hana ujuzi,
personal experience, hallelujah, of the new birth,
ujuzi wa kibinafsi, haleluya, wa kuzaliwa mara ya pili,
rock and roll music,
mziki wa rock na roll, haleluya,
hallelujah, catches his attention
utashika mawazo yake
just as quick as he hears it.
haraka sana, mnamo tu ataweza kusikia.
Waweza kuwa wanacheza kwa klabu,
Banyala bali babaya atirani
yaweza kuwa inaimba mahali fulani kwa changisho,
inyala balile barumi na wewe kuchangisa zele inyala ba disco matanga,
inaweza kuwa disco matanga, zinaweza kuwa nyimbo za kidunia zinaimba kwa redio ya mtu fulani,
inyala ba enyuma cha siasa kelba kwa ya mundu na wewe.
haleluya.
Haleluya.
Lakini kama mtoto hana ujuzi, ujuzi wa kibinafsi na Mungu wake,
Hata nikama au manyirisi au manyirisi wa ndawala Bitengwa vinavyotekamera ng'omwana muyakhula mundu kulala mukristo.
Anaweza tena mambo kama haya.
Anyala yakhola makhuwa.
Haleluya!
Haleluya.
Lazima kila mtu katika kanisa la Mungu aliye hai, awe kijana, awe mama, awe mzee, yeyote ulio, lazima uwe na ujuzi wa kibinafsi wewe na Mungu wako.
Lika buli abe abe abe
Lazima upate ujuzi wa moja kwa moja wewe kama mwamini na Mungu wako, sivyo kitu chochote cha ulimwengu, maisha yote ya sasa, vitu vyote vya dunia vitashika umakinifu wako. Haijalishi kwamba umekaa kanisani kwa muda mrefu, utafuata hizo mitindo za ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ndugu yangu, dada yangu, upate ujuzi wa kuzaliwa mara ya pili. Haleluya!
Hallelujah.
Tumesema siku zote kwamba kuzaliwa mara ya pili ni kumpa upya utu wako wa kale, maisha yako ya zamani, tabia yako ya zamani, matendo yako ya zamani, mawazo yako ya zamani, tabia za familia yenu uliokuza ndani, hivyo vitu vyote lazima vife ndani ya maisha yako, lazima vitoweke ndani ya maisha yako. Haleluya! Visipokufa ndani ya maisha yako, wewe hauwezi kumwona Mungu, hauwezi kuona neno, hauwezi jua Kristo na maana gani, hauwezi jua kwamba Mungu ni nini katika maisha yako. Haijalishi jinsi utakavyokaa kanisani, haijalishi jinsi unavyoimba katika roho, haijalishi vile unavyotoa sadaka zako, haijalishi vile ulivyo na bidii kwa kuja kwako kanisani, bila kuwa na ujuzi, bila kuwa na ujuzi wa kibinafsi wako wewe mtu na Mungu wako, utafuata chochote cha ulimwengu, utadanganywa na yeyote. Bwana alisema ya kwamba kama ingewezekana hata wateule wamedanganywa na roho ya yule mwovu. Kwa sababu hiyo, siku hizi Mungu anasema kwa nyakati saba za kanisa kwamba roho huyo ni wa kidini katika nyakati hizi, na hasa katika nyakati ya mwisho. Huyo roho wa kupinga Kristo, huyo roho wa shetani, yeye ni wa kidini, si kama ilivyokuwa katika nyakati zilizotangulia. Nyakati zilizotangulia ingelipasa tu kuamini na kutia muhuri ushuhuda wake na kumwamini Bwana kwa maisha yake. Angetoa maisha yake na kuwa mtu wa imani na kuwa sehemu ya biharusi katika siku aliyoishi katika nyakati zilizotangulia, lakini katika nyakati ya leo shetani ni wa kidini. Haleluya! Yeye ni wa kidini. Ya pili, kuzaliwa mara ya pili, hiyo ndiyo njia ya pekee inayokuingiza katika mwili wa Kristo na kuwa sehemu ya biharusi. Haleluya! Na kuwa unayeenda unyakuzi. Si kukaa kanisani. Unaona,
Ubona
lazima upate ujuzi wa kuzaliwa mara ya pili.
lika wakanombaliso huyu.
Haleluya!
Haleluya.
Na si kijana peke yake ambaye amekuzwa katika Mungu, ambaye atashawishika na miziki, hata wazee.
Asikumu hasara okusigala ngolale kwasende ata bakofu.
Ndugu Branham anasema haijasasa wazee,
Mugani bakabona mbere bitabo ata bakofu.
hata wazee
Ata bakofu.
Ate berwachi.
Kuwa wahubiri hiyo haitoshi.
Oberwachi. Era
Kuwafanya hawa wahubiri waweze kuwa na uhakika ya kwamba kwa sababu wao ni wahubiri, sasa wamepokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, ya kwamba wao ni sehemu ya biharusi.
okhola
Lazima uwe na uhakika kwamba umejazwa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako, la sivyo wewe Bwana mhubiri utaenda kuzimu pamoja na makafiri. Haijalishi ulikuwa mwamini, haijalishi ulikaa kwa ujumbe wa wakati, haijalishi ulihubiri ujumbe wa wakati, kama huna ubatizo wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako, wewe Bwana mhubiri utaishia kuzimu. Acha ubongo ambao watu wanaambia watu ya kwamba ukishaamini ujumbe wa wakati, wewe umepokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, kwamba wewe ni sehemu ya biharusi, utanyakuliwa. Huo ni uongo. Mtume anasema wanaokuwa sehemu ya biharusi, wanaoenda kunyakuliwa ni waliojazwa Roho wa Kristo. Haleluya. Waliojazwa Roho. Haijalishi unaenda kanisa,
Hasudebe cha kanisa,
haijalishi unaonekana kuwa mtu wa kimungu,
hasudebe bonekana wa mundu esiwere,
kama hujazaliwa mara ya pili, asilia yako, your nature will still be of the things of the world.
ngabotemula ndio hubi una mundu una mundu utakuwa wa mambo ya ulimwengu.
No matter how religious you are,
Haijalishi wa kidini cha haki
unless that has been changed in you.
hilo liweza kubadilishwa ndani yako.
You see, my brother, no matter how religious you are, unless that has been changed in you.
Naona haijalishi wa kidini, lakini hadi hilo libadilishwa ndani yako.
You see,
Unaona?
because this old man of sin, because this old man of sin
Sababu wewe ni sababu huyu mtu wa kale wa dhambi na tamaa zake
and his desires is not dead in you yet.
hazijakufa ndani yako bado, zitakufa mkati wao.
Hajakufa ndani yako bado. Hallelujah.
Haleluya.
Huyo mtu wa kale, mtu wa dhambi anayeishi ndani yako, lile shina la uovu linalokufanya wakati mwingine unamwonea mtu mwingine wivu,
Wewe mtu mtu wa wetu wamenya mkati wao ila esina choma etuwala sasika wala mdundi ba
linalokufanya wakati mwingine unaiba kitu cha mtu, linalokufanya wakati mwingine uko tayari kupigana, linalokufanya wakati mwingine uko tayari kutusi mtu.
ekufana sasindi ochawila sindu shomo etukufana sasindi weteke wachalwana ekufana sasindi weteke onye kama obulamu ya esile
Asilia hiyo, hilo shina la kale, ikiwa bado mle ndani, haleluya, hauwezi tenda, timiza kusudi la Mungu,
sile mukatu. Haleluya. Hasonyala okhola okhosesa ebyenjomo lya Wele,
kwa sababu hiyo asilia ya kale ya dhambi inatokana na ile nguvu,
khulubera embere eyo ekhale iyembi itulana nende ulamu mahali niye sieno emerere Kristo atengira mukati omwo, atengisibwa mukati omwo.
ni ya shetani. Ina maana kwamba Kristo hajaingia humo ndani, hajakaribishwa humo ndani. Unaona, na asipokaribishwa
Ubona nenatengisibwa
huna budi kufuata mambo ya dunia.
binaikono lole mukhwakesiana
Sikiliza hiki ninachosoma ndipo niweze kuendelea.
ulasilo sisoma khulumanyole chira.
But once let Christ take the throne in your heart.
Lakini mara moja tu napomkaribisha Kristo katika kiti cha enzi cha moyo wako, naona unapomkaribisha, unapomfanya akae, mruhusu,
You see, when you let him, yes, when you let him
unapomruhusu akae,
take the throne in your heart,
achukue kiti cha enzi ndani ya moyo wako,
those things don't bother.
vitu hivyo havisumbui tena.
See, it is so much greater.
Naona ni kuu jinsi gani.
Bwana apewe sifa.
Yesu apewe sifa.
Kristo
Kristo
ukimkaribisha moyoni mwako, achukue kiti cha enzi ndani ya moyo wako,
nakuingiza mukati wa moyo kwako, anabukula sala
Hawezi kaa humo ndani na uishi maisha yale yale ya kitambo, maisha machafu, maisha ya dhambi. Huwezi endelea. Ukiona unaendelea nao, ina maana umemnyima nafasi
Yembelele. Omwimire obuyango
ndani ya moyo wako,
mukati wa moyo kwao.
Umemkataa.
Omuhaire.
Haleluya.
Haleluya.
Umemkataa, umemnyima nafasi ndani ya moyo wako.
Omuhaire. Omwimire obuyango mukati wa moyo kwao.
You see?
Unaona?
Ndio maana ya kuzaliwa mara ya pili.
Niye esifunaniso khwibulwa ekhabili.
Unapata kitu kilicho kikuu, kilicho bora kuliko vitu vyote.
Wakana sindu sesisikali, esisilayi Okila bindu byosi bila mukati wao.
Unaona?
Obona?
Kitu cha kipekee kilicho bora kuliko vitu vyote vya dunia.
Esindu sesio Esisilayi.
Roho Mtakatifu wa Mungu.
Omusaba
Yeye ni burudiko.
Ye ne obusangafu.
Haleluya.
Haleluya.
Yeye ni burudiko lililo kuu kuliko burudiko zote.
Okila obusangafu bwosi.
Akiwa ndani ya mtu, anamfanya mtu huyo
Nali mukati wa mundu, akhola mundu oyo oyenjera,
kutulia, kwa sababu burudiko
khulobera obuyenjefu
la Roho Mtakatifu ni la kipekee kuliko burudiko zote za dunia, kuliko miziki yote ya dunia, kuliko anasa zote za dunia.
omusaba mutwalifu okila khubuyenjefu, okila
Lakini wanadamu siku zote wataweza kukubali kugharamika.
bananyala Okufukira obukusi.
Haleluya.
Haleluya.
Watakubali kugharamika.
Banafukira obukula.
They will accept to spend.
Watagharamika.
Najua kwa Kinyala useme kitu tunachotaka useme. Wanadamu siku zote watakubali wagharamike.
Wananguminangatosa Banafukira otusa.
Haleluya.
Haleluya.
Sema otunga. Nafikiri otunga.
Banafukira otunga.
Haleluya.
Haleluya.
Watakubali wagharamike kwa kitu ambacho hakifai.
Banafukira otunga Musindu sila esa.
Watakubali waweze kuweka fedha zao kwa kitu kisichowafai.
Banafukira onyola Musindu sila esa.
Nataka ujue kwamba kila kitu chochote unachoona katika macho yako ya ubinadamu, kitu hicho si halisi.
Ewanyola musindu sila kyobona Sino halisi.
Angalia kila mahali, geuza shingo yako, geuza macho yako, angalia popote unapoweza ona, gusa chochote kilicho karibu nawe,
Haleluya.
gusa chochote kilicho karibu nawe, hata hicho kitu ambacho umekata, hata hiyo trouser ambayo umevaa, hata hiyo sketi ambayo umevaa, hata hiyo rinda ambayo umevaa, hata hicho kitabu ambacho umeshika, kichwa chako ambacho unashika, nywele zako nzuri ambazo zimesukwa vizuri, kiatu chako kizuri ambacho cha bei ghali, pesa uliyo nayo mfukoni mwako.
Musawo yao.
Haleluya.